Kila inapoondoka siku, tambua ya kuwa umepungukiwa, hakuna ambacho umekiongeza, bali umepungukiwa, mja wa Allah. Jambo la kwanza, umri wako umepunguka. Jambo lingine, muda wako wa kuitafuta akhera unapungua. Alafu wewe mwaka umeumaliza, unawafuata Mayahudi na Manaswara, unasherekea mwaka mpya. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tariki zinasonga mbele, siku zinasogea. Ikifika hiyo tarehe 1, hatutaki kumuona Muislamu ambaye atakwenda kusherehekea mwaka mpya. Sisi Waislamu, siku zikisogea mbele, tunaikaa chini, tunatafakari. Kama nilikuwa nimebakiza siku 15, zimebaki ngapi? Siku moja ikipita umebakiza ngapi? Umebakiza 14. Kama ulikuwa umebakiza siku 10 ufe, siku moja ikipita umebakiza siku ngapi, mja wa Allah? Zimebakia siku 9. Bimaana akhira yako huko unaisogelea, kaburi unaisogelea. Mja wa Allah, wacha Mungu ni wale ambao siku zikisogea mbele anaikaa chini, ni kipi ambacho nimeshakifanya cha kujiandalia akhira yangu? Hivi nikifa kesho, kesho kutwa, Allah akiniuliza nitamjibu nini? Rabbul Izzati wal Jalal. Hao ndio wacha Mungu na hao ndio Waislamu wa kweli. Sio mwaka umeisha, wewe unaanza kupiga matarumbeta, unapiga kelele, na wewe unakesha mpaka saa 6 za usiku ili upige kelele kwa wenye kupiga kelele eti wameumaliza mwaka. Mja wa Allah, sisi Waislamu tunaishi duniani kwa kuitazama akhira yetu, na wala hatupumbazwi na dunia tukaisahau akhira yetu. Ujue ya kuwa pale ambapo unapoelekea ni huko, na hakuna namna, hakuna njia yoyote ile ambayo utakayoipitia ya kuelekea akhira isipokuwa utafariki, utaondoka. Na namna siku zinakwenda mbele ndivyo jinsi unavyosogelea mwisho wako. Kuna wale ambao watasherekea mwaka mpya, alafu kwenye huo huo mwaka mpya ndio wanaondoka. Kuna wale ambao watasherekea mwaka mpya kwenye huo huo mwezi wa kwanza ndio siku yao ya kuondoka. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni masherehe ya kikafiri, sisi Waislamu hayatuhusu. Masala ya kusherekea sijui mwaka mpya, sisi Waislamu hayo hayatuhusu. Sisi Waislamu tuko na Eidul Adha, tuko na Eidul Fitri, ambazo hizi ni sherehe zetu ambazo zinakuja mara moja mara moja kwa mwaka, na tuko na siku moja ambayo inakuja mara moja tu, maratan wahida fil usbu', ambayo ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wewe acha mchezo na dini yako, kuwa na msimamo katika dini yako. Hayo masala ya sherehe za mwaka mpya, nahnu muslimuna, hivyo havituhusu, hivyo havituhusu sisi ni Waislamu. Mwaka ukipita, ile tarehe 1 ikifika, wengine wako wanafurahi, wewe tazama mimi nimeshafanya nini, tazama. Na kuna yale ambayo ni ya kheri, una uwezo wa kuyafanya, haujaanza kuyafanya. Jitathmini, muhasabatu nafsi kabla almaut, ihesabu nafsi yako, kuwa na muhasaba, ihesabu nafsi yako kabla umauti haujakufikia. Muislamu unapaswa kuishi hivyo. Tunamalizia hutuba yetu na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ipo katika Suratul Hadid aya ya 20. Tunaanzia aya ya 20. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa laghwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Hakadha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, tambueni ya kuwa maisha ya dunia, maisha ya duniani, laibun wa lahwun, ni mchezo na ni pumbazo. Maisha ya dunia, huyu ndiye Allah ambaye alituumba sisi, na haya maisha ya dunia aliyatuwekea sisi, mja wa Allah. Haya maisha ya dunia, hii ardhi ambayo tunaishi ndani yake, Allah alituwekea sisi tuje kuishi. Kwa sababu Allah alipotaka kumuumba Nabiullahi Adam alisema nini? Rabbul Izzati wal Jalal, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi nataka kujalia kwenye ardhi khalifa ambaye Nabiyullahi Adam na kizazi chake. Sisi binadamu Allah alituweka ardhini na maisha haya duniani Allah alituandalia sisi. Sasa Allah anatueleza uhakika wa maisha ya dunia. Nimekuwekeni hapo, lakini kumbukeni ya kuwa hayo maisha ambayo nimekuwekeni ndani yake ni maisha ya muda. Ni maisha ya muda, ni njia ambayo mnapita ili muelekee wapi? Muelekee akhira. Ni sabili. Hii ni njia ambayo tunapita tu, na wala sio makar, sio nafasi ambayo tunakuja kukaa. Hapana, tutaondoka. Na ndio maana kuna wale ambao waliondoka, babu zetu huko waliondoka, hakuna hata mmoja ambaye amesharejea. Na mitume wa Allah wameondoka, hakuna ambaye amesharejea. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jifunze katika hilo. Kama wale wenye nguvu, wale wenye vyeo kuliko wewe waliondokaga, hawajarudiaga mpaka leo, na wewe utaondoka, hautorejea. Sasa Allah anatueleza uhakika wa maisha ya dunia. Tambueni, anatuambia i'lamu, tambueni. Allah anatuambia tambueni ya kuwa maisha ya dunia laibun wa lahun, ya kuwa ni mchezo tu, ni mchezo tu ambao yana mwanzo na yana mwisho. Wa lahun, na pia vile vile ni pumbao, ni pumbazo ambalo linawapumbaza watu. Kuna starehe ndogo ndogo ambazo utakutana nazo, ambazo wewe ikiwa kwamba hamu yako kubwa kwenye nafsi yako ni dunia, ikiwa hamu yako kubwa ni dunia, hivyo vitu vitakupumbaza na utaisahau akhira yako. Tuyasome maneno ya al-Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake, huku akifasiri hadhihi al-ayat, anasema ya kuwa yukhbiru Allahu ta'ala, anatupa habari Allah subhanahu wa ta'ala an haqiqati dunya wama hiya alayhi. Allah anatupa habari za uhakika wa dunia na yale ambayo yaliyopo hapo katika dunia. Mja wa Allah, ujue wajibu wako kwenye haya maisha ya dunia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, amesema Allah, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakutuumba ili isipokuwa ili tufanyeje? Tumwabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Wa yubayyinu ghayataha, na Allah anabainisha malengo ya maisha ya dunia, wa ghayata ahliha, na malengo ya watu ambao wanaishi duniani. Allah anatubainisha malengo yetu sisi, tumekuja hapa duniani kufanya nini, na Allah anatuonyesha malengo ya dunia. Uhakika wa dunia ni upi? Hakuna ambaye atakayefaulu isipokuwa ni yule ambaye amejua uhakika wa dunia. Hawa ndio ambao watakaofaulu. Kisha anasema Imamu Saadi, anasema bi annaha laibun wa lahun, ya kuwa hiyo dunia ni mchezo, hayo maisha ya dunia ni mchezo na ni pumbazo kwa wale ambao wanaoishi katika hiyo dunia. Talabu biha al-abdanu, katika hayo maisha ya dunia viwiliwili vya watu vitacheza, watu watacheza, michezo itakuwa ni mingi. Mwaka unaisha huyu, kuna watu ambao watarukaruka, kuna watu ambao watakunywa pombe, sayashrabuna al-khamra, watakunywa pombe. Wa hunaka al-akharuna sayarkhusun, wengine watacheza miziki, wataburudika, watafanya kila aina ya burudani ile ambayo wanaiona ni burudani kwenye maisha yao ya dunia. Allah anawakumbusha ya kuwa maisha ya dunia ni mchezo tu, yana mwanzo na mwisho, na pia vile vile ni pumbazo, ni yenye kukupumbaza tu, lakini baadaye utakuja kupatwa na jambo ambalo litakujia ghafla, utajuta kwenye ule wakati wako ambao uliouchezea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, mpaka pale ambapo mmoja wao atafikiwa na umauti atasema nini? Mtu mbaya, mtu mbaya ambaye hakujiandalia akhira yake. Umauti unapofika, Allah ameifungua ile pazia, amemuona malakul mauti ameingia. Kauli ambayo atasema rabbi irji'un, ewe Mola wangu nirejeshe, nipe fursa, nirejeshe Allah subhanahu wa ta'ala, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili niweze kufanya mema, niweze kufanya mazuri kwa ule muda ambao niliupoteza. Nipe fursa ya Allah. Ulipewa miaka 40 haukufanya kitu, umepewa miaka 20, 30 haukufanya kitu, umepewa miaka 50, 60 hakuna ambacho ulikiandaa kwa ajili ya akhira yako. Leo Allah ameifungua pazia, Umemuona malakul mauti, unaomba saa moja ya kuyafanya mema. Mja wa Allah, mja wa Allah, umemsahau Rabbul Izzati wal Jalal. Miaka 40 umepoteza muda, alafu unaomba saa moja. Yale ambayo hukuweza kuyafanya miaka 40 kwa saa moja utayaweza. Yale ambayo hukuweza kuyafanya miaka 50 kwa saa moja utayaweza. Mja wa Allah, iandae akhira yako mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu muovu ataomba fursa, ataomba angalao apewe dakika chache aende kufanya mazuri, ataomba angalao apewe angalao saa moja aende kufanya mazuri, lakini hiyo fursa hatoipata tena. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha, hapana kabisa, Allah anakataa. Hilo ni neno tu ambalo anasema, hata hiyo fursa akipewa hakuna ambacho atakachokifanya. Miaka 40 tumempa, ameshindwa kufanya kazi. Miaka 30 tumempa, ameshindwa kufanya kazi. Iweje leo anaomba saa moja ili afanye kazi? Iweje leo anaomba dakika 5 ili afanye kazi? Haiwezekani, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Munafiqun, anasema Rabbul Izzati wal Jalal, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut, na toweni katika vile ambavyo tulivyokuruzukuni kabla umauti haujakufikieni. Fanyeni mema kabla umauti haujawafikia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Min qabli an ya'tiya ahadakum almaut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na umauti, fanyeni mema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye ni mbaya umauti utakapomfikia, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mola wangu, laiti ungenipa fursa nipate muda hata kidogo nifanye mazuri, nipe muda kidogo tu nifanye mema ambayo atakayonisaidia huko ambako nakuja kwako huko. Huyu ni mtu muovu, ataomba fursa ya kuyafanya mazuri, lakini hiyo fursa imefungwa tayari. Ataomba fursa acheleweshwe. Fa asaddaqa wa akun minas salihin, ili niweze kutoa sadaka na niwe miongoni mwa watu wema, niwe miongoni mwa wenye kutekeleza ibada. Huyu ni mtu mbaya, ataomba hii fursa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Na Allah subhanahu wa ta'ala haicheleweshi nafsi pindi ambapo wakati wake umefika. Kama wakati wako umefika, Allah hatoichelewesha nafsi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah anapotaka jambo liwe, yeye husema tu kuwa, na hilo jambo linakuwa. Mja wa Allah, haya ndiyo maisha ya dunia.